Wito wangu tu ni kwamba wawekezaji binafsi inawezekana kuwekeza hapa ndani ya nchi yetu, inawezekana kuwekeza kwenye sekta ya mifugo. Huyu mwekezaji ametuonyesha hiyo inawezekana. Ameanza uwekezaji kutoka kwenye shamba tulilompa kama serikali kwenye ranchi yetu ya Kikulula, lakini sasa hivi anaendelea kupanuka na ataendelea kupanuka. Na niseme tu kwamba kwa wakati huu sisi Wizara ya Mifugo tuko tayari kumuunga mkono mwekezaji wa aina hii ili aweze kuwekeza kwa umahiri kama ambavyo amewekeza, ili kuongeza tija na kufanya shughuli ya ufugaji iwe ya kibiashara zaidi, badala ya kufanya shughuli za ufugaji kuwa ni shughuli ya kiasili zaidi na ni shughuli ya kujikimu tu, inaishia hapo.
Inapokuwa kiangazi kama hivi, tunapata shida kupata maji ya kumwagilizia kwa ajili ya kutengeneza silage na nyasi. Hiyo ni shida tunayo, ambayo tumeleta ombi letu kupitia ofisi yako tupate hekta 2000, 2500, tupate nafasi ya kulima malisho ambayo tutatumia sisi kwenye shamba letu na kuwakopesha auto growers wanaotusupply maziwa tunaotafuta kwenye kiwanda chetu.